Kujiuliza kwa nini familia nyingi zina faraka? Wewe kujiuliza kwa nini boma nyingi zinagombana wao kwa wao? Fuatilia mababu, fuatilia huko nyuma walikuwa wanagombania nini, utakuta ni ardhi. Kwa hiyo nyewe mnakuja kukuta faraka huku juu, lakini faraka ilianzia mbali, na ardhi inasema nyewe wa kupigana. Siku ambayo labda umeolewa kwenye hiyo boma, umeletwa kama mwanamke, tena baba mkwe alikuja akaweka ndizi kichwani, sijui baba mkwe amekuja akaweka ndizi kichwani. Walipokuja kukuchukua siku ya kwanza wakakuleta nyumbani, vigelegele vikapigwa, ameletwa mwali, unajua waliokuja kukutembelea kukuambia karibu, unajua waliongea juu ya ardhi yako? Unajua walisema kitu gani? Kwamba karibu, lakini utaona cha moto. Kwa sababu sio kila mtu anayekushabikia wakati anakukaribisha alikupokea kwa furaha. Wengine walikupokea na wakachota nyayo za miguu, wakachota ardhi yako, wakasema umeingia kwenye hii boma, lakini utateseka mpaka utakufa. Sasa kama utajua namna ya kusemesha ardhi, ifuta hayo maneno, utabaki kila siku ni wa mateso. Kumbe kuna mtu alikuja siku unaoa, siku unaolewa, aliingiza miguu kwenye boma lako, akalaani, akasema kitu chochote, na leo yamkini wengine ni wajane, wengine mume wake amekufa au mke amekufa. Kumbe ukujua ulipoingiza miguu, waliona miguu ya anayekuja ana nyota ya biashara, atakwenda kuwa mtu mkubwa, wakaanza kushughulikia miguu yako. Ninatabiri kinabii, ardhi yako lazima malaika wakalete ukombozi, wakaweke uponyaji. Kila neno waliokunenea tunafuta leo. Mungu alitumia ardhi kama fimbo. Alimwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie achie watu wangu. Asipoachia, tandika ardhi, tandika vumbi, na mavumbi yatakuwa chawa. Na Mungu, Biblia inasema Musa akafika pale akapiga ardhi, ardhi ikawa chawa. Oh my Lord shanda. Nataka leo waliokutesa ardhi yako igeuke kuwa teso kwao. Nataka leo ardhi yako aliyeingiza magonjwa kwako, ardhi yako igeuke kuwa teso kwake, laana kwake, mateso kwake. Sema fire. Guse mwenzako mwambie leo ardhi yangu itakuwa moto. Woo! Nataka hiyo ardhi kuanzia getini. Yaani wakikanyaga hivi wanaona moto. Hatuwezi, hatuwezi, acha tuondoke. Acha tuondoke. Nakumbuka siku miaka ya nyuma kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaombewa na mapepo. Wakati anaombewa akatoka watu wakaponyoka, akawa anakimbia katikati ya mashamba. Alifika kwenye shamba la mtu mmoja aliyeokoka. Alipovuka kwenye ukingo akaingia kwenye shamba la mtu aliyeokoka, mapepo yakamwachia. Watu wakashangaa, mbona? Akasema mnanifukuza kwa sababu gani? Akamwambia ni kwamba ulikuwa unaombewa ni kama una mashetani. Akasema mimi sina mashetani. Akitoa mguu kwenye shamba la mtu aliyeokoka, akiingiza huko anachanganyikiwa, akirudisha miguu huko anapona. Ndipo watu wakajua hilo shamba limeombewa, hiyo ardhi ina nguvu ya Mungu. Si kama nasikika mahali hapa, si kama nasikika mahali hapa. Guse mwenzako mwambie fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Ndipo nikajifunza unaweza ukafanya maombi kwa ajili ya shamba lako likakombolewa, hata wakituma majini hawaingii. Unaweza ukafanya maombi kwa ajili ya nyumba yako, hata mchawi akija anakuja akiwa salama kabisa. Kitendo cha kuvuka geti hivi, kumbe tayari kuna malaika wametanda. Ya. Nataka leo shamba lako liwe kwa nguvu za Mungu. Nataka boma lako lizingirwe na nguvu za Mungu. Nataka vitu vyako vizingirwe na nguvu za Mungu. Naziweka wakfu leo. Mtu mmoja apige kelele, aseme nguvu hii safi. Kuna mtu anapona nikiwa naomba hivi. Kuna mtu anafunguliwa nikiwa nahubiri hivi. Kuna mtu